Naam, tunaelekea sasa mkoani Morogoro ambapo tunaambiwa kwamba wananchi wa mtaa wa Kilongo, kata ya Mkundi iliyopo nje kidogo ya manispaa ya Morogoro, wamelalamikia kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za maji na afya baada ya viongozi mbalimbali kufika katika kata hiyo kushindwa kutekeleza ahadi zao za kuwatatulia kero hizo kwa wakati. Tunaungana na mwanahabari wetu kutoka Morogoro, Remi Yasinti, kwa habari zaidi.
Hawa hapa ni wananchi wa kata ya Mkundi iliyopo nje kidogo ya manispaa ya Morogoro ambao wanasema maji na huduma za afya zimekuwa hadi hewa zinazotolewa na viongozi mbalimbali wakiwemo wa vyama vya siasa na watendaji wa serikali. Mlimani TV ilipata fursa ya kutembelea wananchi hawa ili kujua kiundani zaidi malalamiko yao.
Sisi mradi wetu tunahitaji atusaidie umeme na maji, tunateseka sana. Wewe maji kuvuka barabara ni kero yetu, yani kero tunalalamika sana wananchi, tunateseka.
Maji yale yakiletwa nani kwa yule mama alivyosema, saa nyingine ukienda maji yenyewe unaweza kaenda dumu moja shilingi 400. Sasa 400 kama mimi sina, mimi nitafanyaje? Na sina mtu wa kunisaidia, nitafanyaje? Kwa kweli maji anatupa shida sana.
Kero za hapa Mkundi kwetu sisi akina mama, kwanza kabisa ni maji. Maji tunapata shida sana, tunakunywa maji sio salama. Typhoid iko hapa Mkundi. Hata ukipita mahospitalini mtakuta mabango yamebandika kwamba maji ya Mkundi si salama, tunapata typhoid zisizoisha.
Tunahitaji vituo kama vya afya. Kina mama wanaenda kliniki mbali, tujengewe tupate. Kero nyingine ni kwa kina mama wanapata shida sana kwenda kliniki, wanaenda mbali, hamna hospitali.
Je, mwenyekiti naye anasemaje juu ya malalamiko haya ya wananchi wake?
Kiukweli kabisa ningependa sana kuizungumzia kero ya maji ndani ya manispaa yetu ya Morogoro, hususan sisi wakazi wa mtaa wa Kilongo ndani ya kata ya Mkundi. Imekuwa ni tatizo kubwa sana ambalo kwa namna moja ama nyingine tunaona kwamba huenda lisiweze kutatulika.
Baadhi ya viongozi waliofika katika kata hii wanazungumziaje malalamiko haya ya wananchi?
Naomba niyachukue. Nalichukua, naliwasilisha. Haya, nayachukua yote.
Endapo serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo watashindwa kutatua kero hizi zinazowajirudia mara kwa mara kwa wananchi, unafikiri wananchi hawa wapi watapaza sauti zao ili wasikike? Remi Yasinti, Mlimani TV, Elimu Kwanza, Morogoro.